Ugumu wao ni club bora, lakini Simba always huwa inakuja na matokeo chanya katika mechi ambazo watu wana matarajio nayo. Tunaingia katika mchezo huo na kauli mbiu inayosema do or die, na hatuiweke katika lugha ya Kiswahili, tunaiacha hivyo hivyo, do or die. Kiswahili fasaha sema kufa au kupona, sio kufa na kupona, kufa au kupona. Sema kufa na kupona, unakufa baadaye unapona. Ni do or die. Kila mwana Simba, kila mshabiki wa mpira mwenye uzalendo na nchi yake, tunaziona kila siku. We are only club ambayo 60,000 wanakuwa wako pale wanashangilia klabu yao. Tunajivunia hilo na tunaamini watafanya hivyo Jumamosi. Watafanya hivyo. Tumeweka viingilio rafiki ili kila mwana Simba aweze kumudu, na tumeitangaza mapema siku 5-6 kabla ya mechi, kufanya kila mtu aweze kuja uwanjani. Na safari hii hatutaki mtu uje tu uwanjani. Kama nilivyosema, nguvu yetu ni mashabiki. Tunataka uje, kama huna jezi, tumia scarf, kitambaa, bendera. Tunataka red and white ndani ya uwanja wa Taifa Jumamosi. Sisi hatuna mbinu za kumulikana matochi wala kufanya. Si mbinu zetu ni kuhanikiza, kushangilia. Na wiki hii zetu kabisa za laki laki, na tutatoa kuanzia leo, maana yake hakuna habari nyingine. Mimi nina uwezo wa kubadilisha mazungumzo ya nchi nikaleta huko. Nahamisha mazungumzo watoto tuelekee Jumamosi. Hakuna story nyingine yoyote, hakuna. Labda afe mtu mkubwa. Nchi nzima tunaelekea huko Taifa. Wiki hii yote hakuna story nyingine yoyote. Story ni moja tu. Nchi lazima ihame. Ili unajua, ili lazima uihype mechi mpaka kila Mtanzania aone kuna kitu kinafanyika weekend. Ndio tunachotaka tuipeleke hii mechi. Lakini tumeifikia ile target. Tunaona zipo chances za kwenda quarter final. Lazima tutumie nguvu zote, tutumie maarifa yote. Narudia, Vita ni timu nzuri. Niangalia zetu kabisa za laki laki. Na tutatoa kuanzia leo, maana yake hakuna habari nyingine. Mimi nina uwezo wa kubadilisha mazungumzo ya nchi nikaleta huko. Nahamisha mazungumzo watoto tuelekee Jumamosi. Hakuna story nyingine yoyote, hakuna. Labda afe mtu mkubwa. Nchi nzima tunaelekea huko Taifa. Wiki hii yote hakuna story nyingine yoyote. Story ni moja tu. Nchi lazima ihame. Ili unajua, ili lazima uihype mechi mpaka kila Mtanzania aone kuna kitu kinafanyika weekend. Ndio tunachotaka tuipeleke hii mechi. Lakini tumeifikia ile target. Tunaona zipo chances za kwenda quarter final. Lazima tutumie nguvu zote, tutumie maarifa yote. Narudia, Vita ni timu nzuri. Niangalia tutamuomba avunje upande mmoja huko aongeze. Yes, sisi tuko wengi sana Simba. Simba ndio klabu yenye washabiki wengi kila mahali. Tumekwenda juzi Kambarage Stadium, haikuwezekana. Mtu Swahili mmoja asema kuna klabu ya wananchi. Damn. Simba Sports Club, People's Club. Klabu ya watu hii. Sina mengi leo. Yangu no hayo. Nakutana ninyi Jumatano na story nyingine kuelekea mechi. Lakini la mwisho ni washukuru sana waandishi. Hii mimi natamba nasema watu 60 hii si najaza uwanja na nini. Kwa sababu yenu nyinyi. Mimi natoa taarifa, mimi mnaniunga mkono, mnaiunga mkono club, mnaunga mkono mpira. Nyinyi ndio mnafanya kazi kubwa ya kutangaza. Sasa mimi nikisema tutaishia kusema tu. Mnamezeana, lakini kimsingi kazi kubwa mnafanya vyombo vya habari vyote bila ubaguzi wowote.
Kwa hiyo naomba muendelee kutuunga mkono kwa ajili ya interest ya nchi. Hawa ndio tulikuwa target. Sikuwa nahangaika na, huwezi kuhangaika na mshabiki wa Yanga umwite Simba. Hangaika na hao wapya ambao hawana timu. Hawa wako over 20%. Walikuwa hawana timu yote, wala wengine hapendi mpira, wengine anapenda mpira lakini wa nje. Nikasema hawa lazima tuhangaike nao. Na tumewapata kweli. Diamond alikuwa hapendi mpira. Ambaye mimi mpira na mimi vitu tofauti. Lakini umenivuta mpaka Simba ikiwa inacheza nauza matokeo. Juzi tumefungwa nauza ba vipi? Na vipi imekuwaje? You see hawa wako wengi. Ukimvuta huyu msanii mkubwa ana kundi la mashabiki wake ambao nao walikuwa wapendi mpira wanakuja naye. Hawa ndio target. Na kesho kutwa nakuja na wasanii wote, nakuja nao kwenye basi kubwa, wote wakubwa nakuja na wasanii wote, wanamuziki, wa Bongo Movie. Hawa watu hawajui mimi nafanya, wanaona kama bwege. Kumbe hawa mimi na tamuomba avunje upande mmoja huko aongeze. Yes, sisi tuko wengi sana Simba. Simba ndio klabu yenye washabiki wengi. Kila mahali tumekwenda juzi Kambarage Stadium, haikuwezekana. Mtu Swahili mmoja asema kuna klabu ya wananchi. Damn. Simba Sports Club, People's Club. Klabu ya watu hii. Sina mengi leo. Yangu no hayo. Nakutana ninyi Jumatano na story nyingine kuelekea mechi. Lakini la mwisho ni washukuru sana waandishi. Hii mimi natamba nasema watu 60,000, si najaza uwanja na nini. Kwa sababu yenu nyinyi. Mimi natoa taarifa, nyinyi mnaniunga mkono, mnaiunga mkono club, mnaunga mkono mpira. Nyinyi ndio mnafanya kazi kubwa ya kutangaza. Sasa mimi nikisema nitaishia kusema sana, mnamezeana, lakini kimsingi kazi kubwa mnafanya vyombo vya habari vyote bila ubaguzi wowote. Kwa hiyo naomba muendelee kutuunga mkono kwa ajili ya interest ya nchi.